Lakini kusema ukweli, kinachoendelea kwenye klabu ya Simba sio kitu kizuri. Sio kitu kizuri kwa sababu hakileti picha nzuri kwenye klabu kubwa kama Simba inaongozwa na viongozi ambao wana experience ya kutosha kwenye mpira wa Tanzania. Mimi mfano kwa vitu ambavyo wamevizungumza wazee kwenye press yao ya jana, vipo vitu vingine ambavyo sio vizuri sana kwenye mpira. Zipo kauli ambazo wamezitoa ambazo zinaashiria kama udhalilishaji fulani kwa baadhi ya viongozi. Yaani mfano, huwezi kutoka mbele ukasema kwa sababu rais wa shirikisho kaajiriwa na GSM ndio maana huku maamuzi
Bila shaka.
Mwanafamilia wake
yanafanyika
Familia yake imeajiriwa na
mule.
na familia yake pia ndio maana huku mambo yanakuwa tofauti.
GSM.
Yaani hizo ni kauli za udhalilishaji ambazo hazipaswi kuendelea kuvumiliwa kwenye mpira wetu. Na natamani kusikia wale wazee wanakuja pia kuomba radhi kutokana na yale maneno ambayo walizungumza. Cha kwanza, kumdhalilisha rais wa shirikisho. Hicho walipaswa kuja mbele tena kukiri kwamba wamekosea, kwa sababu sio kauli nzuri kwa rais ambaye amepambana kutafuta wadhamini kwenye ligi, kupambana mpira wetu ukue, lakini unapomtolea kauli za udhalilishaji kama zile zinakuwa hazileti afya kwenye maendeleo ya mpira wetu, la kwanza. Lakini pia wanaenda mbali pia na kuwataja pia waamuzi kama wanachangia kurudisha maendeleo ya klabu ya Simba kwenye mpira na kuwataja kabisa kwa majina. Wameniona pale wamemtaja Arajiga, wamemtaja Ramazani Kayoko, wamemtaja Heri Sasi kama ni waamuzi ambao hawataki wachezeshe mechi zao, wanataka walete waamuzi kutoka nje.
TV3. TV3. Game on.